Idi Selemani, Idi Nado, weka maji ndani kule katika nafasi, mpira umeshatua. Never Tegere, never again. Azam Football Club wanawalambisha hapa juisi ya ukwaju Simba Sports Club. Simba inalamba ukwaju kweli. Never Tegere anamnyanyua Aristica Cioaba ambaye anapata mzuka kwamba bravo, bravo my boys. Ilimiminwa cross ile, attempt ya kwanza nzuri, mpira umedondoka kama emedodo. Ya kwanza hiyo hapo, kama Mungu amekupa amekupa tu. Ya pili nje, ikawekwa ndani kule vizuri kabisa, bao la kwanza kwa Azam FC.
Idi Selemani Nado alijaza majaro safi kabisa, mpira ambao waliukosa walinzi, ikaanguka Never Tegere. Jaribio la kwanza rebound ikamkuta, akachagua vizuri kwa utulivu kabisa, nyota wa zamani wa Platinum FC.
Triple C mwamba ula saka weka ndani kule, kutana nayo kule Yakub Muhammad ni kona. Shanza kona, Chama sasa anapiga kibao kile, mpira umeshatumbukia. Oh yes, 1-1. Ni Erasto Edward Nyoni anawaua ndugu zake waajiri wake wa zamani, anasema hapa kazi tu imetosha tu kuto kufika dakika ya 10 na kusawazisha mambo kama utani vile. Kona fupi, angalia kibao kata hicho katikati ya mlinzi yule amekwenda kumzidi. Angalia Raza kanaona mpira anashangaa kwamba huu unakwenda wapi, nje ndani, kumbe uko ndani ndani kutamu, kumbe 1-1. James Samuel
Kona fupi imepigwa na Simba, Clatous outer pass ile inamkuta kwenye nafasi Erasto Nyoni ambaye anamuwini Yakub Mohamed, anaenda kupiga kichwa.
ameukosa pale. Acha tuone Simba wananyatia nyatia Simba hao. Anakuwa katika nafasi nzuri sasa, weka ndani kule mbili. Deo Kanda amenyatia nyatia na hatimaye wanakula nyama ya Azam. Hata aje taratibu akiloa kama nyani hivi, usije ukashika sharubu, atakukwariza na kukutafuna tu. Ndo anachokifanya Deo Kanda. Kosa limeanzia hapa Boko Bokoni, sio John Bocco, yani Boko kafanya kosa. Gray Morris wamefukuza upepo, wakafukuza upepo, maji tu anayaona hayo. Raza kametambaa, hakuna cha kufanya. Deo Kanda anaweka bao la pili kwa Simba.
Makosa ambayo yamefanywa na Agrey Morris yakawapa faida Simba ya kuwa watatu dhidi ya wawili katika kwenda kushambulia.
Sure boy Idi Selemani, Idi Naldo Guitan, Idi Nado anapenyeza kwa mtafuta Shabani Idi Chilunda kwenye control. Chilunda anapenyeza mpira kule, 2-2. 2-2. Idi Selemani, Idi Naldo ana level uwanja ambao liinama hivi kidogo, anapiga shuti moja la chini chini linatamana kwenda kumkumbatia kocha wake Aristica Cioaba. Ilikuwa ni gonga gonga, hizi gonga ni za Kiazam, Azam FC hivi, akaupenyeza kwa Idi Selemani, Idi Nado akauokota. Tazama hii James kama masiara hivi chini chini, Aisha ameambulia tope tu pale.
Idi Selemani Nado alitengeneza mwenyewe nafasi ile, Shabani Idi Chilunda na msitu wa watu watatu akapiga kisigino ambacho kilimkuta Idi kwenye nafasi nzuri, utulivu mzuri, akapass kwenye nyavu. Aishi ameenda, imeshindikana.
Usisahau kulike na pia kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.